Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumzia yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya posti ya Manara ambayo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram ni posti yake safi kabisa ya picha yake akiwa kwenye posti lake zuri tu, lakini Haji Manara ujumbe aliouandika kwenye posti hiyo umewashtua watu wengi sana baada ya kusema kwamba amepoteza simu yake na simu yake hiyo ina mambo mengi, akimaanisha simu yake hiyo ina connection nyingi, yani ina makorokoro kibao. Kama unavyojua simu bana huwa inakaa na makorokoro kibao sana. Sasa yeye hofu yake ni kwamba mtu ambaye ameiokota hiyo simu anaweza akavujisha connection zake ambazo zipo kwenye simu hiyo. Lakini Haji Sunday Manara yeye Buga alikuja akaandika hivi kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, alivyoposti picha yake safi kabisa, akasema hivi: mabibi na mabwana, nimepoteza simu yangu na baadaye nitaenda kutoa taarifa kwa mamlaka. Hofu yangu asije huyo mtu akavujisha vitu. Simu zetu zina makorokoro mengi mno, mengine ni balaa. Simu zetu zina makorokoro mengi sana, mengine ni balaa. Lakini akaendelea kwa kusema hivi: nipo tayari kuinunua tena kwa bei ya dukani. Nipo tayari kuinunua tena kwa bei ya dukani. Lakini akasema hivi, kumbukwe Mungu jalia Juma Lokole asiuziwe hiyo simu, tumekwisha mjini. Oh, Mungu jalia Juma Lokole Mbeya huyu asiuziwe hiyo simu, tumekwisha mjini. Lakini wadau mbalimbali waliandika komenti zao kibao sana kwenye uwanja huo wa komenti, akiwemo Billnass, Esma Platnumz na wengine kibao wamekuja akazungumzia issue hii ya Haji Sunday Manara kupoteza simu yake na kuahidi kuinunua kwa bei ya dukani kwa ambaye ataipata simu hiyo. Hebu tuende tukapitia komenti za wadau wamezungumzia nini. Juma Lokole amesema nini naye kwenye uwanja wa komenti. Kuna Sud Brown, watu ni kibao kweli wameandika komenti zao kwenye ukurasa huu wa Haji Sunday Manara Buga. Lakini Billnass yeye aliandika komenti yake safi kabisa akasema kwamba njoo Nenga Tonic ununue mpya wakati tunaendelea kusaidia kuitafuta. Oh, njoo ununue simu nyingine wakati tunaendelea kuitafuta. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini Haji Manara alikuja akamtagi Billnass na kumwambia, Billnass wewe kuku kweli. I say mimi mwenzio nawaza connection za watu, wewe unawaza kununua simu nyingine, kununua simu nyingine du. Akaweka emoji za kucheka. Lakini Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz huyu, alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema, kakaangu sasa itakuweje, mitihani inakujaga kwa pamoja da. Oh, kakaangu sasa itakuweje, mitihani inakujaga kwa pamoja da. Lakini Haji Manara alimtagi Esma na akamwambia vyuma juu ya vyuma, akaweka emoji ya kucheka. Lakini Juma Lokole yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa kwenye uwanja huu wa komenti wa Haji Sunday Manara Buga, akaanza kwa emoji zake safi kabisa za kucheka na akasema hivi: ikifika kwangu jua pesa zitakutoka kwa muda. Oh, ikifika kwangu jua pesa zitakutoka kwa muda. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini Haji Manara alimtagi Juma Lokole akamwambia hivi, itakuwa umewatuma wewe vibaka, sasa ole wako bata wewe. Oh, hehe, Juma atakuwa amewatuma vibaka na amepewa tahadhari kuwa ole wako nikusikie, ole wako nisikie, ole wako nitazame hizo connection nikajua wewe ndo umezivujisha. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Dida huyu alisema hivi, da na mimi yangu imeibiwa, da pole sana kaka, akaweka emoji za kulia akamtagi Haji Manara. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, itakuweje sasa bro? Oh, hehe. MC Gala B aliandika komenti yake akasema itakuweje sasa bro? Oh. Lakini Haji Manara alikuja akamtagi na kumwambia ndio hivyo bro, tuombe Mungu tu. Oh, ndio hivyo bro, tuombe Mungu Tu. Wadau wanaendelea kuandika komenti ya zao nyingi tu, nawe nakusia andika komenti yako hapo ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi, lakini huyu naye alisema hivi, tuliosoma Cuba tushaelewa, akaweka emoji ya macho. Lakini huyu mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, ngoja nijiunge bando kwa ajili yako ya connection, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kama ni iPhone itakuwa salama tu, security yake ni kubwa sana. Oh, kama ni iPhone itakuwa salama kwa sababu security yake ni kubwa sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tuliosoma short course Yogash tumeshakuelewa, akaweka emoji za kucheka. Oh, hehe. Umeelewa nini Salima wewe? Salima wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sema kweli unataka kuvujisha connection ya dada wa Shinyanga vijijini, akaweka emoji za kucheka. Oh, sema kweli unataka kuvujisha connection ya dada wa Shinyanga vijijini. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, new connection loading, akaweka emoji zake safi kabisa za fire, akamalizia kwa emoji ya makopakopa. Lakini ehe da, lakini pole buga. Lakini huyu hapa alianza kwa emoji yake safi kabisa za kucheka na kusema hivi, hiyo Juma Lokole ni Cuba kabisa, hapa katajwa RUSHAYNAH. Oh, hiyo Juma Lokole uliotajwa ni Cuba kabisa hiyo. Hapo ametajwa RUSHAYNAH kwa njia tofauti, lakini huyu hapa simu ina no za RUSHAYNAH. Oh, simu hiyo ina namba za RUSHAYNAH jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, Haji kaka, kama ni iPhone log in kwenye simu nyingine ya iPhone kutumia iCloud yako. Kama unatumia iPhone kisha reset, itafuta kila kitu kule. Another way, kama unatumia Android umekwisha, akaweka emoji za kucheka. Wow. Kama unatumia Android bana, Haji Sunday Manara umekwisha. Lakini huyu hapa litapita tu buga. Oh, litapita tu buga, lakini pole kaka buga. Lakini du, sasa itakuwaje Lokole akiipata jamani? Oh, sasa itakuwaje Lokole akiipata? Wadau wameandika komenti zao nyingi sana, na nakusihi andika komenti yako kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.